Hi, welcome to your favorite Patch Show. I'm Becky. Remember to subscribe, like, share and comment the video. Leo nimepatana na mrembo wangu hapa Lucy. She has a touching story. Nataka share na sisi. Mambo Lucy?
Oh,
Umekuwaje tangu tuachane?
nimekuwa poa.
Okay, ulikuwa umeniambia uko na story ungependa kushare na mimi. Sasa leo nimekuja uweze kunielezea hiyo story. Okay, ulikuwa umeniambia umelelewa na baba. Kwa nini ukalelewa na baba? Mama alikuwa wapi?
Baba, sisi tulikuwa tumelelewa na baba juu tumekuwa kama tuoni mama. Sasa kenye iliendelea hapo katikati yao na tuwezi jua, juu sisi tulipata tuko na baba.
So hujawahi uliza baba kwa nini waliachana na mama?
Hata tungemuuliza angetuambia, yeye alikuwa anamaliza tu na kucheka. Kuna kenye alikuwa anatuambia.
Mkimuuliza tu anacheka na anaendeleza mambo zake. Okay, kwenyu mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Wewe
Mi ndo wa katikati, mi ndo msichana peke yangu.
sasa huyu pia huyu mtoto mdogo mamako alimwacha hapo.
Huyo mimi hata alienda na yeye, tumemwona akiwa mkubwa, lakini alienda na yeye akampelekea sister babangu, si ati alienda na yeye huko kabisa. Sasa sister babangu ndiye amekuwa amemlea mpaka akakuwa mkubwa, ndiye akakuja huko.
So wakati alikuwa mkubwa yeye alitafuta baba.
Baba yake
Sasa akakuja akawajoin. Akiwajoin alikuwa kama ako na umri.
alikuwa na 20 years.
So amekuja kuwajoin akikuwa mkubwa. Sasa huu wakati mama waliachana na baba, ulikuwa umeenda shule?
Hapana, sikuwa nimeenda shule. Hatukuwa tumeenda shule wote, sisi wawili.
Nyinyi wawili. So baba ni yeye amejitahidi akakupeleka shule, mama amekuacha, umebaki na baba. Maisha ilikuwa namna gani kama mtoto wa kisichana hivi?
Maisha ilikuwa ngumu juu nilikuwa naenda natafuta mali mama ako, naenda nakaa hapo. Babangu umejua anakuja usiku, akikuja akinikosa ndiye ataanza kunitafuta, akinipata niko mahali na nimwambie siendi, ananiacha tu.
So ulikuwa unajua mahali mamako alikuwa anakaa?
Mamangu sikuwa hata namjua. Sasa hata singeenda kutafuta mtu anaitwa kama mama hivi.
Sasa huu wakati unapata baba yuko, unaenda kukaa kwa nani?
Si nilikuwa naenda tu nakaa yani kwa neighbors tu.
Unakaa tu kwa majirani, yoyote tu anakupokea, unaingia hapo unakaa. Okay, baba alifanikiwa kukusomesha hadi wapi?
Yeye alinifikiza standard 4, brother yake akakuja akanichukua, akaenda na mimi Dandora, anaishi hapa phase 4. Tukakaa na yeye hapo, nikaingia tena shule, nikafika tu 6. Kwa challenges za kuenda urudi ufanye kazi, umeenda njaa, ukuje upike na utakula pia, bado utakimbia ukirudi shule.
Sasa huu wakati ni wewe msichana na wewe na brother yako hapo, maisha ishaikuwa ngumu namna gani?
Maisha kwa babangu, yeye aliishi na sisi vizuri, juu kwa venye tulikuwa tunaishi na yeye tukuona kama maisha ilikuwa ngumu. Mimi ndiye hata nilikuwa naona ni kama nilikuwa namsumbua juu akikuja anikose ndiye aanze tena kunitafuta.
Sasa kwa hivyo baba aliwapea chakula, aliwanunulia mavazi, aliwalipia karo. Na huu wakati umefika class 6, mbona ukaamua kuacha shule?
Niliamua kuacha juu ya nilikuwa naishi na mama huyo, si nini ya babangu, sasa ndo nilikuwa naishi nao huko. Sasa yeye nikaona kama amenibadilisha mfanyikazi, hawezi shika kitu mpaka mimi ndo nitoke shule nikuje nianze kazi. Hata kama nitarudi saa 7 hiyo ndo nitaanza kupika, ndo watu wote wakule na masaa ya shule inapita.
Na ushaimwambia baba kuhusu hizi shida zenye ulikuwa unapitia?
Sikuwa namwambianga chochote, nilikuwa nanyamaza tu.
Ni kuogopa ama
Hata sikuwa namuogopa,
ni wewe tu hukutaka kumwambia?
sikutaka kumwambia. Juu iko wakati ingine nilimuelezeanga shida yangu kidogo, nikaona akasema, akaongea tu akasema, unapitia shida na umepitia shida kwa utoto wako sana. Nikaona sasa hakuna haja nimwambie kitu kama hizo.
Sasa huu wakati umeacha shule ukiwa darasa la 6, uliendelea kukaa na anti yako ama ulienda kutafuta maisha kivyako uishi?
Niliendelea kukaa na yeye. Juu hata venye nilikaa na yeye sikuona kama alisumbuka ati shule siendi wala nini. Sasa tukaendelea tu kuishi hiyo maisha. Ndio sasa ikafika mahali tunatoka Tunaenda kuona movie kwa wenyewe, tunarudi. Si ati TV hakuna, iko, lakini vijana ni wengi. Mimi ndo nilikuwa tu msichana pia huko. Sasa siku moja nikakuja wakanichapa. Hapo ndio akaniambia, we pia zaa wako, sikuwa unatoka na mtoto wangu. Mimi nikaenda kutafuta sasa kazi ya juu.
Movie, mbona akuchape?
Alikuwa anafikiria ati mimi sijui naenda kwa wanaume, mpaka mzee na watoto wake wakanitoa wakinifuata ati niwapeleke mali nimetoka. Nikawachukua tukienda, najua alikuwa anajua huyo mama nilikuwa naenda kwake. Nikaona wanaenda kama wananipigia kelele, nikabidi nirudi niwaache waende wenyewe. Sasa kurudi ndo nikapatana nao, mama akaanza kunitusi, baba pia sasa amechukua mshipi ananichapa. Sasa ndio nikasema wacha ni kesho asubuhi niamke nikuje kwa babangu hapa. Alafu venye nilikuja hapa kwa huyo msichana mwenye nilikuwa naenda kwake kuona movie, akaniulizianga mama mwingine kazi huko tu Dandora.
Okay, Lucy, licha ya hii kukuchapa huu wakati ulienda movie na mtoto wake kwa huyo rafiki yako, kuna wakati mwingine ashikuwa akikuchapa?
Hakuwa ananichapa.
So hiyo ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kukuchapa.
Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kunichapa.
Okay, huu wakati umetoka kwa anti yako, umekuja huku kwenyu sasa, umetafutiwa kazi.
Nilikuja kwetu, babangu akakuwa akiniuliza ni nini imefanyika huko, lakini sikumueleza, nilinyamaza tu.
Katika hii hali yenye unapitia ya maisha yote magumu, ushaikuwa na fikra za kwenda kumtafuta mama ama kuuliza baba, nataka mama, umwambie nionyeshe mamangu yuko wapi?
Sikuwahi jaribu.
Hata hukuwahi jaribu kumuuliza baba, mama yuko wapi?
Niliridhika tu venye nilikuwa, sikutafuta mama mimi, hata sikuuliza.
Sasa huu wakati umeenda kazi ya nyumba, maisha ilikuwa namna gani?
Maisha ilikuwa mbaya, hata kama nilikuwa nafanya kazi. Huyo mama mimi pia hata nilikuwa mtoto, sasa angenipatia pesa kwa mkono, ilikuwa inabidi abebe pesa aenda ninunulie mavazi. Na sasa ndio namuitisha kidogo, namwambia nipe kidogo nipelekee babangu pia alipe rent.
Sasa huu wakati unafanya hii kazi ya nyumba, huyo mama alikuwa anakulipa pesa ngapi mwisho wa mwezi?
Alikuwa analipa ngiri 3.
Ngiri 3. Na ni huku huku Nairobi. Na maisha ni ngumu hivyo. So hakuwa anakupea cash, yeye anaenda anakufanyia shopping yako.
Ananinunulia kila kitu, hata mattress, hata blanketi.
Sasa hata mattress ukiwa hapo kwake ni wewe ulijinunulia?
Alininunulia, sasa wakati nilitaka kutoka ndiye alienda akaninunulia mattress na blanketi. Akaniambia nilete huku kwetu.
Sasa hii pesa kidogo unaniambia alikuwa anaenda na kufanyia shopping na kisha anakupea pesa kidogo. Alikuwa anakupea pesa kidogo kama pesa ngapi?
Alikuwa ananipea kama 1500 nikimuitisha, kama sijamuitisha hakuwa ananipea juu pesa sikuwa napewa kwa mkono.
Lakini ukiangalia hii shopping na hii yenye alikuwa anakupea kwa mkono, ilikuwa ina range mshahara yako, yani inafika hiyo mshahara?
Ilikuwa ina range, lakini sikuwa nauliza chochote.
Wewe tu unataka tu upate maisha mazuri tu.
Hata nikiwa huku nilifanyanga pia kazi hiyo, sasa babangu ndiye alikuwa anakujia pia, sikuwa nauliza chochote. Mimi nilikuwa nafanya tu kazi.
Sasa Lucy, hii hali inakufanya ulie, ni huu wakati umepitia ya mateso ama ni ukikumbuka mama aliwaacha na hajawahi watafuta?
Kenye natuma nasikianga uchungu ni venye unaweza tamani kuwa na mama na huyo mama hawezi kuwa karibu na wewe. Tumepitia hali ngumu, lakini siwezi sema ati nalia juu ya hali. Ni venye nilipitia machungu mingi kupitia mamangu wako, hata shosho yangu wako mwenye amezaa mamangu, mandugu zake wako tu hapo unasikia, na hawakuwahi kututafuta. Na ndio maana hata mimi niliuliza, hata nilikuwa naulizanga babangu, na watu wao walikufanga wote wakaisha. Sasa juzi venye amekufa hiyo 2019 mwezi wa 8 ndio niliona mandugu zake wamekuja wakiwa wengi.
Oh, pole, mama amekufa.
Hapo ndio sasa
Pole sana. Sasa ulisikia ugonjwa wa mama? Kuna mtu yoyote aliwaambia ugonjwa wa mama ama mtu kama tu baba mwenye mko karibu sana na yeye?
hakuna mwenye alijua ugonjwa wa mama, hata babangu hakujua. Yeye alikuja tu kuambiwa bibi yako amekufa na alikufia kwao.
So
Juu alikuwa Kisumu. Sasa mandugu zake ati wakamwendea, wakampeleka kwao.
sasa hata hujui ni nini kilichomuua mama.
Sijui.
Mlifanya kusikia mazishi.
Alienda.
Na wakati mlienda mazishi, watu wa hiyo saidi ya mama waliwapokeaje?
Walitupokea vizuri, wakakuwa wanataka kukemea ndugu yangu mkubwa ati hakumtafuta mama. Ilibidi nisimame nikawaambia wafai kukemea ndugu yangu juu sisi tujui uzuri ya mama. Tuliona tu mama ni mbaya kwa kukosa kukuja kutuangalia, si ati tunarudia mama yetu ni mzuri, tujui nini ilikuwa katikati yao. Lakini mama ni mtu anafaa anarudi mahali ameacha watoto, hata kama utaingia watoto wakujue. Sasa ikabidi watu wa kwetu sasa pia kwa boma wakataze, ndo wakarudi chini.
Sasa huu wakati mmeenda mazishi ya mama, mmemzika, mliketi, mlifanya kikao na watu wasaidia mama nyumbani, maybe wawaambie tunataka kuwafanyia hivi, hiki ndicho mamako alikuwa ametafuta, tunataka tuwapee, vitu kama hizo.
Hawakufanya na sisi kikao chochote.
So nyinyi mlizika mama, mkapanda gari mkarudi.
Tulizika mama tukakaa, hao ndo wakaenda kwao, si tukabaki hapo kwetu na baba yetu, ndo tukarudi tukaanza kutoka pamoja mmoja.
Okay. Na huu wakati wako, yani hii wakati mama amekuacha, umepelekwa shule na baba, umesoma, umeachia class 6, umetoka umeenda kufanya kazi. Katika hiyo hali ya ujana, maisha imekuwa namna gani?
Maisha imekuwa ngumu juu nimeng'ang'ana hata mi venye nilikuwa naweza. Sasa kwa hiyo kazi ya nyumba huko ndo tukapatana na kijana tu, tuseme hata alikuwa kwao, tukashika urafiki. Hata sikujua ni mimba nilibeba, nilishiki kukuja hapa nikakaa na babangu hapa, hata nikakuwa Mkamba mwingine akiniuliza, na wino hii tumbo yako Mkamba alikuroga? Na mimi anamwambia Mkamba ndiye aliniroga. Hata yeye ananipatia moyo ya kuniambia wacha tu, itafika wakati nitakupeleka Ukambani utolewe. Sasa mimi niliishi kujua mimi nimebeba ugonjwa, sikujua nilibeba mtoto.
Saa huu wakati wenye umekuwa na hii mimba, hukujua kama hii ni mimba na
Sikujua, niliendanga kwa huyo mama mwenye nilikuwa naishi nayo hapa, ndio nikasikia akinisengenya ati hiyo Awino ni kama amebeba mimba, juu sikufanya urafiki ati sana ati utasema nilikuwa naenda narudi. Hiyo raha sikupitia hapo.
Sasa Lucy, huu wakati yani unaona unafura tumbo, najua ulikuwa mtoto mdogo huku unaelewa haya mambo. Ulikuja kujuaje kama ni mimba?
Nilikaa kama sijui, juu hata sikuambia kijana ati mimi niko na mimba. Nilikaa sana mpaka nikajifungua kama sijui ni mtoto. Ikafika mahali nilipelekwa ati niende nijifungue. Hata nasemanga hata mpaka saa hii hao watu wananiambianga nilikuwa mtoto sana.
So huu wakati unaenda hospitali kujifungua, wakati ulijifungua mtoto ndo ulijua ulikuwa na mimba?
Ndio nikajua ni mtoto. Hata wakaanza kuniambia, wakiniambia nisukume na wauliza nasukuma sukuma nasukuma nini.
Sasa
Ikabidi wanidunge mashindano za uchungu sisikii, ilibidi wanifinye tumbo ndio mtoto atolewe.
ukazaa mtoto wa kiume ama wa kike?
Wa kiume.
Ukazaa mtoto wa kiume na uliambia babake kuwa umejaliwa ukapata mtoto wa kiume?
Huyo tuliachana hivyo. Mimi sikujua, sikuwahi rudi huko.
Hujawahi mwambia? Hadi wa leo hajawahi jua kama uko na mtoto wako?
Sikuwahi rudi huko mahali nilitoka. Huko nilikuwa nafanya kazi ya nyumba.
Na kama hujawahi mwambia babake mtoto kuwa huyo mtoto ni wake, ungependa kumwambia? Kwa nini hutaki kumwambia?
Nimeshamlea, amekuwa mkubwa sasa anaenda form 2.
Saa hiyo mawazo ya kumwambia kuwa
Sasa si umejua hata nitamtoa wapi na hata walikuwa wamerent.
na mtoto akikuuliza kuhusu baba.
Sasa hapo si nilirudi nikakutana tena na kijana kabla babangu akufe, tukiwa tunaye hapa. Sasa tukaanza, nikaenda huyo brother babangu alinipeleka na huyo mtoto na wiki moja nyumbani. Nikakaa naye nyumbani, nikarudi naye na miaka 2, nikakuwa nikichoma makaa na mnunulia manguo huko nyumbani.
Nani alikuwa anakutekea? Nani alikupeleka hospitalini? After umejifungua, ulienda kwa baba ama upande gani?
Wakati nilijifungua kulikuwa na shosho mwingine alikuwa anaishi hapa kwa kijiji. Sasa babangu akaongea na yeye juu babangu angekaa na mimi. Akamwambia akae na mimi, atakuwa analeta venye nakaa. Sasa nilikuwa naishi tu na huyo shosho, lakini kuna mama alikuwa anakuja kuniangalia hapo akinisaidia.
Na ni kweli baba alikuwa analeta vitu, tuseme unga wa uji.
Alikuwa analeta kila kitu.
Okay. So mtoto umemlelea hapo kwa huyo shosho ama mlienda ushago?
Siku nilikaa tu wiki moja hapa kwa shosho. Huyo brother babangu akasikia nimejifungua, akakuja akanichukua na mtoto akatupeleka tushago.
Sasa brother wa mamako sasa wa babako sasa amekuja akakuchukua akakupeleka ushago.
Brother babangu akasema babangu hawezi kaa na mimi.
Wow.
After amenipeleka nyumbani, tulienda wote mpaka na huyu bibi yake mwenye ako hapa, lakini alikuja akatoka na huyu bibi yake wakarudi, akatuacha na huyo mgonjwa sasa. Ikabaki sasa sisi tufanye ni kama sisi ni wafanyikazi, tunaenda tunauza hizo mtama ndio tunapata chakula ndio tukule. Na sasa hiyo niko na mtoto wangu na huyo mama pia ako na mtoto wake mmoja.
Sasa huu wakati unaenda kutafuta mtama vitu kama hizo.
Mtama zilikuwa kwa nyumba. Sasa mama huyu mgonjwa na anatuambia chukueni mpeleke soko muuze ndio mpate chakula yenye mnakula, juu hata yeye hakuwa anakula, alikuwa mgonjwa kabisa.
Sasa huu wakati mnapeleka mtama soko, mtoto unamwacha na nani?
Nilikuwa namwacha na msichana wake huyo mwingine alikuwa anaitwa Beth.
Sasa ikakuwaje mpaka mkatoka nyumbani na sasa uko hapa?
Kutoka nyumbani ilibidi nikae nyumbani nichome makaa. Sasa nikakaa hiyo nyumbani, mama akagonjeka sana mpaka akaaga. Sasa mama kuaga tukakaa, huyo mwenye nilienda kuangalia akaaga, tukakaa tukamzika.
Mama huyo. Okay.
Wakaniacha tena nyumbani, wakakuja, akakuja ati ameleta bibi mwingine. Huyo bibi pia akaona kama maisha yeye ndio mdogo na yeye ndiye ameletwa nyumbani, akatoroka, akanidanganya, tukalimia watu, tunalima tukisave, kumbe tunasave kwa hii nyumba yenye analala kama na pesa. Akaenda, mimi nikabaki hapo, nikaanza tu kuenda hizo mashamba nikichoma makaa nikipata pesa. Sasa brother babangu mwingine alikuwa huko nyumbani, akakuja akaniambia, Wino, wewe ni mtoto msichana, hufai kukaa kwa hii boma kama wenye boma wako Nairobi. Nikashindwa nitafanya nini, nikamwambia sasa nifanye. Akaniambia iko siku yenye mama yako anakuja na sitaki mkutane na yeye, nataka mpitane, anaingia na wewe ukuwe unatoka. Nikamwambia nikiingia, akiingia nitoke sitakuwa vibaya. Akaniambia hapana, nataka aingie na wewe utoke, juu akiingia ukiwa hapa utatoka hapa.
Sasa huo wakati mtoto alikuwa umri gani?
Alikuwa na miaka 2 sasa.
Umekaa nyumbani, mtoto amekuwa na miaka 2, sasa unaambiwa utoke wakati amekuwa kuwa.
Amekuwa kuwa.
Sasa huu wakati uliambiwa utoke, ulienda wapi?
Aliniambia nitoke, ikabidi nijipe bidii ya kuchoma makaa na nikisave pesa yenye nitakuja nayo.
So unachoma makaa ukiishi tu hapo.
Nikiishi tu hapo.
Sasa unachoma hizi makaa upate pesa kwa sababu umeambiwa utoke.
Juu
Kwa akili yako ilikuja utoke uende wapi?
nirudi tu huku kwa babangu huku Nairobi.
Okay.
Sasa venye nilichoma makaa nikasave, ukweli venye aliingia huyo brother babangu akakuja akaniambia, nimesikia ameshuka saa hii, wewe sasa toka. Nikitoka nikamuona akienda. Mpaka kijana wangu akaanza kumuita akiniambia, wewe naona mama. Nikamwambia ah, we mama amesema tuende kwa soko alafu ndo kuja uende umuone. Juu alikuwa anamuita mama, hata sasa ananiitanga Wino. Nikapanda tu hiyo pikipiki mpaka huyo mtu wa pikipiki ananiambia si mama yako sasa ndiye ameshuka na wewe unaenda. Nikamwambia mamangu ndiye ameniambia mimi nitoke niende. Sasa nikakuja, hata sikuwa najua nashukia wapi, nikashukia town na mimi nikachukua gari za Kayole. Nikuenda Kayole ndio nikakuja mpaka huku Mwiki. Sasa kufika Mwiki nilipata Mwiki imejengwa, nikasahau. Nilitembea na mtoto kwa bag na mgongo, nikienda Santo nikirudi nikiulizia
Saa hiyo hukuwa na simu unaweza pigia baba.
sina chochote.
Huu wakati umerudi Nairobi, ukarudi kwa babako, uko na mtoto ako na miaka 2 huo wakati. Maisha imekuwaje tangu huo wakati hadi sasa?
Maisha ikuwa ngumu juu babangu alikuwa anaenda kazi, ananiangalia, na hata huyu ndugu yangu alikuwa anaendanga hizi mjengo, ila lazima hata yakuja niletee kenye nitakula na huyu mtoto. Na hata mimi nilikuwa najitafutia tu naenda vibarua nikikuja. Sasa ilikuwa ngumu sana kwa mtoto.
Okay, we kama mama, okay, umeniambia huyu mtoto wako sahii amekuwa na ako form 2, yani anaenda form 2. Umemlea aje kutoka huo wakati primary school mpaka akafika hapa high school? Unamsomesha kupitia njia gani?
Huyo mtoto venye namlea, akitaka kuingia form 1 nilipata sponsor mwenye alimchukua, mwenye shule alikuwa Thika. Akamchukua na anakuwa na ugonjwa ya kifua. Sasa ikabidi venye hapo domu walikuwa wame rent. Sasa mwenye domu alikuwa anaenda na wagongea watoto wanalala nje, ikabidi tuhamishe watoto. Sasa hiyo sponsor ikaisha, nikakuja nikaingiziwa huku Senti na kijana mwingine tena alinisaidia tu.
Venye niliingiziwa sasa nikaanzanga, akaniambia na wewe usikae, ukwange ukitafuta kidogo ukipeleka ndio mtoto asome. Sasa mimi huwa nafua nikipiga chama nikipeleka shule.
Katika hii hali ya kufua, maisha imekuwa namna gani? Yaani ukifua wanakulipa ama wana saa zingine yani kunaenda aje?
Katika hii hali ya kufua kuna tu challenge yake juu pesa na utapata hata kama ni kidogo, lakini hata ukuwe mgonjwa itabidi uende. Hakuna sasa utapumzika ati unasikia vibaya juu wewe ndio baba na wewe ndio mama.
Okay, kwa sababu unalea huyu mtoto, umemlea na mpaka amefikia kwenda high school, najua fee hukuwa hapo hukuwa mingi kidogo. Sasa kwa hivi vibarua umekuwa uking'ang'ana sana, kile kidogo ndo unapata unapeleka. Ungependa kuambia aje mtu hapa anakutazama na angependa kukusaidia, ungependa kumwambia aje? Ni kazi gani ambayo unaweza fanya at least mtu mwenye ako hapa akikuona anaweza kuitia?
Mimi sijasomea kazi yoyote, siwezi danganya. Nilikuwa najaribu kwenda, kuna mama alikuwa najaribu kunisaidia kushuka. Sasa hiyo kushuka ndio nilikuwa najaribu, but sikuwa nimejua vitu zote, lakini iko zenye najua. Sasa hiyo tu ndio kenye nafanya, na hiyo kufuafua. Nikipata kibarua kama hizo za rasta naenda, za blow dry nitafanya, za weave nitaeka.
Sawa. Kama mlivyosikia Awino hajaenda kosi yoyote, hajajifundisha chochote, lakini anaweza fanya hizo zenye amesema hapa, anaweza fua, anaweza songa, anaweza hata fanya kazi ya kibanda yoyote. Anayetaka mtu wa kumsaidia kwa hizo sehemu, anaweza mpigia simu, anaweza mtafuta